Hizi ndio faida za kuomba maombi usiku wa manane mbele za Mungu. Hizi ndio faida ambazo utazipata pale ambapo utaamua kuomba wakati wa usiku wa manane. Tunapata faida gani pale ambapo tunaamua kuamka usiku na tunaamka kwa ajili ya maombi? Tunapata faida gani? Zipo faida nyingi sana ambazo utazipata pale ambapo utaamua kuamka na kuomba wakati wa usiku wa manane. Lakini kitu ambacho inatakiwa kitambue ni maombi. Maombi ni nini? Maombi ni mawasiliano baina ya mwanadamu na Mungu. Maombi ni mawasiliano baina ya mwanadamu na Mungu. Ukitaka kuongea na Mungu ni lazima utenge muda wa maombi. Hasa kuna mida mbalimbali ambayo unaweza ukaitumia au majira mbalimbali ambayo unaweza ukayatumia kuomba na Mungu akakusikia, lakini majira pekee ambayo yataleta matokeo kwa uwepesi zaidi mbele za Mungu utakapoamua kutenga muda na kuomba ni majira ya usiku wa manane. Sasa hapa, kwa nini tuombe wakati wa usiku wa manane? Kwa nini? Jambo la kwanza ambalo nataka ulitambue hilo, tunasema roho ya mtu inakuwa dhaifu sana wakati mwili unataka kulala, au mwili wakati usiku unapokuwa hauna nguvu unataka kulala, ndio ambapo adui anakuwa analeta mashambulizi wakati wa usiku. Wachawi wao mida yao mizuri ya kuanga, ya kuroga watu ni usiku. Walokole pia watakatifu wa Mungu waliosimama na Mungu, waombaji wazuri, pia ni muda mzuri wa kuomba wakati wa usiku. Kwa hiyo ukitaka kuelewa faida ya kuomba wakati wa usiku wa manane, pale ambapo mwili wako unakopa hutaki kuomba, jilazimishe, ingia kuomba wakati wa usiku wa manane. Kwa sababu gani? Unapoomba muda wa usiku wa manane, mbingu zinakuwepo wazi sana kwako kusikia yale ambayo unayaomba. Mbingu zinakuwepo active sana kwako kusikia dua gani na sala gani ambazo unazipeleka kwa Mungu. Kwa hiyo jambo ambalo tunatakiwa litambue, tunasema roho ya mtu inakuwa dhaifu wakati anapolala na adui analitambua hilo, ndio maana anatumia huo muda ili kuleta mashambulizi. Ndio maana unakuta mwingine akilala usiku anaota mandoto mabaya, kilala usiku anaota mandoto anakimbizwa, kilala usiku anaota mandoto analimishwa mashambani, anaota ndoto anazini na majini maaba. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati wa usiku ndio wakati ambao maroho mabaya mengi huwa yanatenda kazi pale. Wakati wa usiku ndio wakati ambao wachawi na washirikina wanatenda kazi sana pale. Lakini kwa nini tuombe wakati wa usiku? Lakini jambo ambalo tukolielewa lingine ni muda mzuri wa kumwabudu Mungu wakati ambao mwili unahitaji kulala, lakini wewe unaomba. Huko ni kujitoa sana, lazima ulielewe hilo. Huko ni kujitoa sana mbele za Mungu. Mwili wako unakwambia umechoka, angalia majukumu uliyofanya ya asubuhi, ya mchana, ya jioni. Umefika muda huu, ni muda wa wewe kupumzika. Upumzike, utulie. Roho yako inakwambia ingia kuomba, kwa sababu mwili wako unapokula vizuri, unapokula wali, ugali, pilau, vyakula mbalimbali, unakuwa unaulisha mwili na kuimarisha afya yako ya mwili. Lakini unapoomba unaimarisha afya yako ya ndani. Kitu ambacho unatakiwa ukielewe, vinavyopingana ni mwili na roho. Hivi vitu viwili havina urafiki. Hivi vitu viwili ni maadui wasiokuwa na maelewano. Lakini nafsi na tabia yenyewe ya kukaa katikati na angalia nani mshindi, aliyeshinda ndo anaenda naye. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ukielewe unapokuwa katika maombi, omba bila kukoma wakati wa usiku wa manane. Tenga muda wako mzuri, muombe Mungu sana wakati wa usiku wa manane, na Mungu ataenda kuleta baraka na ushindi kwako. Kwa hiyo ni muda mzuri wa kumwabudu Mungu wakati ambao mwili unahitaji kulala, lakini wewe unaomba. Huko ni kujitoa sana kwa Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Lakini pia hata uelewe, hata Daudi pia alikuwa ni mtu anajitoa sana wakati wa usiku kwa Mungu, kumsifu Mungu, kumwimbia Mungu, kumuomba Mungu. Mitume na manabii wengi waliotumia usiku kuleta matokeo mazuri katika maisha yao. Lakini jambo lingine, wengi wanaamini kwamba usiku si muda wa kufanya kazi, bali ni muda wa kupumzika. Mungu huleta baraka kwa watu wake wakati wa usiku na kuangazia na kuangamiza maadui wakati wa usiku pia. Hilo lazima ulielewe. Mungu ana tabia ya kupunga wakati usiku wa manane. Wachawi pia nao wana tabia ya kupunga wakati usiku wa manane, kuroga watu, kuwafunga watu, kuwatumikisha watu, kuwanyanyapaa watu, kuwatesa watu.
Lakini pia kuwatendea mambo mabaya watu. Kwa hiyo muda wa usiku wa manane ni muda mzuri kweli kweli wa kuomba. Pale ambapo wengine wanaenda kuroga, wanaenda njia panda kuvunja nazi, wewe vunja nazi katika maombi, vunja nazi katika ibada, vunja nazi usiku wa manane katika kuomba. Omba sana, funga sana, mlilie Mungu sana wakati wa usiku wa manane, na Mungu ataenda kuleta baraka nyingi sana katika maisha yako. Lakini jambo lingine ambalo tukolielewe, unapoomba usiku unatawanyisha vikao vya giza ambavyo vilitakiwa kukaa au kujadiliana juu ya hatima yako. Hilo lazima ulielewe unapokuwa unaomba mida ya usiku wa manane. Manake vile vikao vya giza, vikao vya kichawi, vikao vya kishirikina, hizo walipanga wakae nyumbani kwako kwamba leo tunaenda kwenye nyumba ya Mama Fatuma, tunaenda kwenye nyumba ya Mama Hadija, leo tunaenda kumloga, leo tunaenda kumtenda mabaya. Lakini ukiamka kuomba, ukiamka kusali, ukiamka katika maombi, nakwambia kitu cha kweli, hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna ushirikina ambao utapata nafasi katika maisha yako. Kwa hiyo simama sana katika maombi, muombe sana Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli atakupigania na kukutetea. Kwa hiyo usiache kuomba wakati wa usiku wa manane. Pia unapokuwa unaomba usiku wa manane, kama kuna uchawi au ushirikina ulikuwa umepanga au alikuwa na ajenda za uovu juu ya maisha yako, unapoamka kuomba ni alama ya ushindi kwako. Vile vikao vya kichawi vinadhoofika nguvu. Na ndio maana kuna wengine pale ambapo waliamua kuanza kuomba usiku wa manane, kuna wale marafiki zao wa karibu, wale watu wao wa karibu, wapendwa wao wa karibu, walikuwa wanacheka vizuri, wanafurahi vizuri. Alipoanza tu kuomba usiku wa manane, baadhi ya majirani hawataki kumsalimia, baadhi ya majirani hawataki kumuona. Unajiuliza shida nini? Shida ni kwamba mwanzo walikuweka kiganjani mwao, lakini sasa umetoka kiganjani mwao, kwa hiyo hawakuoni tena. Na ndio maana kuna mwingine unakuta alipoanza maombi ya ibada za usiku wa manane, anaomba anaomba anaomba, lakini kwa namna ya ajabu anakutana na mtu amekutana naye jana tu, Mama Hadija pale, ni mchawi konki. Ha, wewe Mama Ashura upo, unaendeleaje? Mbona huonekani? Huonekani wapi kati jana tu tumetoka kuonana? Lakini kumbe anakwambia hakuoni kwa sababu gani? Kwenye rada zake za kichawi hakuoni kwa sababu unaomba sana wakati wa usiku wa manane, kwa umejitoa pale kwenye anga zake, umejitoa pale kwenye ngome zake. Kwa hiyo ndoto ya namna hiyo, au tunaposema ukisimama katika maombi ya namna hiyo, pia Mungu atakufunulia katika ndoto na kukuonyesha vitu vingi zaidi. Lakini pia mchungaji hukaa macho wakati wa usiku akilinda kondoo zake. Yesu ndiye mchungaji wetu usiku, kaa macho kwa ajili ya kutulinda, kwa ajili ya kututetea dhidi ya maadui zetu. Kwa vivyo hivyo pia na sisi watakatifu wa Bwana ni muhimu sana tukasimama katika kumsikiliza Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana tukasimama katika kufuata maelekezo yake na maagizo yake ya kukesha wakati wa usiku wa manane. Lakini faida nyingine kuomba usiku wa manane. Kwa nini tunaomba usiku wa manane? Kuomba usiku ni mbinu mojawapo ambayo itakufanya uweze kushinda vita vya kiroho. Ni moja ya mbinu kubwa sana, ni moja ya mbinu kali sana ambayo utakapoiweza au utakapoishinda, ni mbinu ambayo kiuhalisia wewe ni mtu mwingine. Kwa sababu gani? Pale ambapo unakuwa unaomba wakati wa usiku wa manane, manake ni mbinu mojawapo ya kuwashinda maadui zako. Tena hii ni mbinu kubwa sana. Adui anaitumia hiyo mbinu kuleta vikwazo, vipingamizi. Ndio maana kuna mwingine ukifika muda usiku wa manane, amejipanga vizuri aingie kwenye maombi, amejipanga vizuri aanze ibada, ameshika tu Biblia, leo usingizi unamtokea wapi? Anaanza kupiga miayo. Mwingine akisema tuanze kuomba, hapo hapo anaomba, anaombea kitandani. Maombi ya kuombea kitandani ni maombi ya wafu. Sio vibaya kuombea kitandani, ila ni vibaya kujiendekeza kuombea kitandani. Kuna maombi mengine unaweza kuwa unaomba kwenye kitanda, unaona haya ni maombi tu, acha niombe kwa sababu ya majira ya kitanda. Lakini maombi mengine unaona kabisa anaombea kitandani, anaombea ni mchovu, amechoka. Anaomba huku anapiga miayo, anaomba shuka lote ameshajifunika mwili mzima, na anasema anaomba. Huko sio kuomba. Huko sio kuomba, huko ni kuomboleza. Ni muhimu sana ukajizoesha katika maombi. Ni muhimu sana ukasimama katika maombi ya usiku wa manane, kwa sababu ni mbinu ya kiroho ya kuwashinda Maadui zako. Lakini jambo ambalo tukolielewa lingine, unapolala adui anakuja kuchukua baraka zako. Hilo lazima ulielewe. Kwa sababu gani? Pale ambapo nasema ngoja nilale, ngoja nipumzike, ngoja mimi nilale kidogo nimechoka, ndio muda huo huo adui anakuja kuchukua zile baraka ambazo Mungu alipanga uwe nazo, zile ambazo Yesu alipanga uwe nazo. Lakini jambo lingine ambalo tukolielewe, tunasema ni wakati ambao milango ya baraka inakuwa imefunguka kwa ajili yako. Milango ya baraka inakuwa wazi kwa ajili yako. Kwa hiyo kama kunakuwa kuna mlango wote ulikuwa umefungwa ili kuzuia baraka zako, mafanikio yako, unapoomba usiku wa manane, ile milango ya baraka inakuwa wazi, inakuwepo open kwa ajili yako, ili upokee zile baraka, ili upokee ile neema ya kiungu ambayo Yesu Kristo amekuandalia. Kwa sababu unapoomba wakati wa usiku wa manane ndio muda mzuri wa Mungu kuleta neema ya ushindi na kibali katika maisha yako. Lakini jambo lingine ambalo tukolielewe, kuabudu wakati wa usiku humfanya mtu afunguliwe kwenye magereza aliyokuwepo amefungwa na vifungo vya kichawi. Unapoomba unatoka kwenye magereza vifungo vya kichawi. Haijalishi ulizikwa wapi au ulifichwa wapi, iza msituni au porini au vichakani au milimani au mabondeni. Unapoomba wakati wa usiku wa manane, unapofunga wakati wa usiku wa manane, unapovunja, unapoteketeza, unaposambaratisha, unapopiga madhabahu za kichawi wakati wa usiku wa manane, elewa kabisa unatolewa kwenye zile ngome zao. Elewa kabisa unatolewa kwenye zile nguvu zao. Kwa hiyo kitu ambacho kinahitajika hapo, unahitajika ukazane, uweke bidii, uweke jitihada, uweke juhudi, umaanishe kweli kweli kuvunja, kusambaratisha, kuteketeza na kuharibu na kuhukumu waliokuhukumu na kuwapiga waliokupiga katika maombi wakati wa usiku wa manane. Kwa hiyo ni muda mzuri sana wa kutoka kwenye magereza. Kama biashara yako ilikuwa kwenye magereza, ingia kwenye maombi usiku wa manane. Unaona wateja wameporomoka, hawaji tena kukuungisha, usihangaike. Usihangaike. Wala usimuhisi jirani yako kwamba ni mchawi. Ingia kwenye maombi usiku wa manane. Omba, vunja kweli kweli, haribu kweli kweli, alafu kesho nenda tena kwenye hiyo biashara. Pale pale ambapo unaona kabisa wenzako wamepashindwa, wanasema kwamba hapa pana uchawi. Wewe ukienda kufanya pale biashara, utashangaa matokeo yatakuwa ni makubwa. Utashangaa biashara zitakuwa zinaenda. Kwa sababu gani? Umekuwa huru, umetoka kwenye vifungo vya magereza. Na kuambia kitu cha kweli, hata Paulo na Sila iliwalazimu ili watoka kwenye gereza waombe na kuabudu na kuimba usiku wa manane. Paulo na Sila waliomba, waliabudu, waliimba usiku wa manane. Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka, milango ya gereza ikafunguka. Na sisi tuombe kama Paulo, na sisi tuombe kama Paulo, milango ya gereza itafunguka, milango ya gereza itafunguka. Kwa hiyo ni muhimu kuomba wakati usiku wa manane. Tunapoomba wakati usiku wa manane, tunasema kwamba mbingu zinakuwa wazi, lakini pia unatolewa kwenye magereza ambayo ulikuwepo umewekwa au umefungwa na nguvu za giza. Usiku wa manane ni usiku ambao unapaswa kuutumia kwa ajili ya kutafakari neno la Yesu, kwa ajili ya kusoma neno la Yesu, kwa ajili ya kuabudu, kwa ajili ya kuomba. Kwa hiyo ni muhimu sana. Anza leo kuomba maombi ya usiku. Kuna mambo makubwa sana yatatokea katika maisha yako na utamuona Mungu kwa viwango vikubwa akileta neema na ushindi katika maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ninakuombea wewe ambaye ulikuwa dhaifu kuomba usiku wa manane. Kupitia ujumbe huu Mungu akupe nguvu na upako mpya wa kuanza kuomba. Hizo ulikuwa unaomba mwanzo, lakini saizi umeacha kuomba kabisa. Ile kiu ya kuomba imekufa kabisa. Na kuombea Yesu akupe uamsho tena, uanze kuomba pasipo kukoma, uanze kuomba pasipo kushurutishwa au kulazimishwa. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Ninaamuru kuanzia sasa neema ya Yesu iwe juu yako, kibali cha Yesu kiwe juu yako, Mbingu zikafunguke majira yote, wakati wote, hususan usiku wa manane, mbingu zikawe wazi kwako, ule uzito wa kitanda ukakuachie kwa jina la Yesu, ule uzito wa fikra ukakuachie kwa jina la Yesu. Nami natangaza kuanzia sasa, wewe ni muombaji mkuu, utaomba zaidi ya kuomba majira yote na wakati wote, kwa damu yako Yesu nikiomba na kuamini, amen. Mungu akubariki, Mungu atunze.